Mjomba. Sawa.
Wa alaikum salaam.
Shikamoo. Kwema kabisa.
Kwema kabisa, vipi mjomba?
Ah, surprise naona hakutosha yani mjomba.
Ni kweli mjomba. Habari za hapa?
Kwema lakini huko ulipotoka.
Mimi nyumbani namshukuru Mungu. Labda kwa upande wenu hapa.
Kwa hapa sisi pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ulivyotuona, huu mguu ulikuwa ni wa kutoka, lakini kama hivi nimekuona mjomba wangu, acha nicheke cheke kidogo.
Safi mjomba, ni kweli. Ni kweli.
Basi sawa, sasa nisikuchoshe, acha nikakuchukulia kiti. Sawa mjomba. Sasa hivi dakika 2.
Niambie mjomba.
Ah, mjomba nashukuru kwanza kwa kufika.
Ndio.
Maana ujio wako umenipa faraja kubwa sana.
Mama yako yuko wapi?
Mama kapata dharura kidogo, lakini hatarudi.
Sawa, na Maua?
Hapo mjomba, kwenye swala la Maua pia kama umenifafanua kitu, kwa sababu huyo Maua unayemzungumzia mjomba, huwezi amini, umeona lile shimo lile, nilimkuta Maua anatapika.
Alikuwa anatapika kwamba alikuwa na malaria, alikula kitu ambacho kilimzuru, au alikuwa anatapika tapika vipi kwanza? Maana sijakuelewa hapo kwenye kutapika.
Yani kiufupi Waswahili wanapenda kusema chera, yani ana mimba.
Hey, mapenzi venye tunapeana mimi na wewe, sipendi kila kukicha kuzozana, ulipo nipo nitakwenda na wewe.
Hapo bwana, ngoja niishie hapa bwana, kwa sababu maji si haya.
Haya, sipo tayari kuacha,
Unajua ndani yetu ndio baka pachafu. Kwa hiyo ngoja kwa niweke mazingira vizuri.
nitakwenda jela, wakileta mazoea wataunga tena, sitaki mazoea kwenye penzi langu, kama makosa rambie baby, au nisamee.
Haya, sawa, baadaye.
Maua hana mimba. Amekuwa sasa. Maua amekuwa. Ehe. Huyo mwenye mimba ni nani?
Hiyo mimba sasa hivi nipo katika uchunguzi wa kufuatilia ni mimba ya nani, lakini hadi sasa hivi sijamfahamu, ila nashukuru mjomba kwa kufika. Naamini nguvu zetu zikiwa pamoja tutamjua huyo mtu ni nani.
Shangazi yake taarifa anayo?
Kuhusu swala la mama, taarifa sikumueleza kwa sababu nilihisi nikimueleza huko sehemu alipo atakuwa na pressure sana. Kwa hiyo nilichoamua nikasema ngoja kwanza mama harudi ndipo nitamueleza, lakini ujio wako nashukuru kufika, hata wewe pia basi naamini hata mama pia mimi.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa, lakini nataka nikusihi jambo moja mjomba. Kwenye hili, yani mtu yoyote anapojaribu kuichafua familia ya Mpeku lazima ajue upande wa pili wa Mpeku.
Mjomba, unanifurahisha sana. Naona unataka kurudi katika enzi zako. Labda nikwambie kitu kimoja. Sio tu atajua familia ya Mpeku, ila tutamweka Mpeku.
Kama makosa niambie baby, au nisamee, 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 nisamee.
Hata kibao.
Basi ile mtoto kushangaza, basi tuenjoy kwanza, mambo mengi yani tunaenjoy. Hivyo yani kuna bahari kule, mambo mazuri mazuri kibao yani.
Yaani shida hivi tumeshaitwa na makubwa.
Pale mbona Mtwara ni pazuri bwana.
Unachoficha nini? Mama, mimi sina akili eh? Umekuwa, si ndio? Nisikize kwa makini. Najua kila kitu kinachoendelea. Sasa basi, nenda uwape taarifa hao wapumbavu wenzio. Hapo ulipopakanyaga pana moto. Tena sio moto wa kawaida. Nitapita na mmoja baada ya mwingine. Haiwezekani mimi natumia gharama afu naenda kufanya upumbavu. Sinaongea na wewe. Kwenda ndani. Na umwambie wewe shangazi yako kama ndo anakufundisha upumbavu, nitaanza na yeye kisha nitafuata hao wengine. Pumbavu.
Maua. Sasa mbona umekuja muda wote hapa unakasirika kama hivyo? Mimi lengo langu tuweze kuyajenga maswala juu ya Maua. Maua. Mbona upo kimya mpenzi wangu? Basi kama ni kosa, basi nisamee mpenzi wangu. Maua.
Hii mapenzi venye tunapeana mimi na wewe.
Maua.
Tena naomba usiniguse. Naomba usiniguse kabisa unavyoniona hivi. Unione hivi hivi kama nilivyo, sawa? Sema
Unajua Maua, mimi lengo la kukuitia hapa tuyajenge tu maswala mpenzi wangu. Na yule mimi ni rafiki yangu tu. Ni rafiki yangu Maua.
yaani rafiki yako mnatoka ndani mmeshikana mikono afu unakuja unaniambia mimi rafiki yako. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unaona mimi mtoto mdogo sijielewi labda au sijitambui. Sasa nisikize nikwambie. Yule si rafiki yako umesema? Ni rafiki yako. Kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume kutoka ndani wakiwa wawili, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie kitu ambacho ukijui. Maana kila siku unanifanyia kama mtoto mdogo. Sasa nakwambia kitu ambacho hautokaa ukisahau. Na hii mimba nakwambia naitoa.